Kila serikali mpya inapoingia au awamu nyingine inapoingia, watu wanakuwa na hofu, hasa watendaji ndani ya serikali, kwamba panatokea mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Na kwa sasa hivi ninaona wana hofu sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na ninawashangaa kwa nini wanakuwa na hofu, kwa sababu kama ni mafanikio ya serikali ni pamoja na wao. Kama ni ushindi wa asilimia 84 ni pamoja na wao, ndio wameuwezesha ushindi huu kupatikana kwa kufanya kazi nzuri katika maeneo yao. Wanasiasa ambao tumekuwa tumeguswa na hili ni mimi rais ambaye ilibidi niende nikaombe tena kura kwa miaka 5 pamoja na makamu wangu. Mwingine aliyeguswa ni waziri mkuu, kwa sababu lazima tuteue waziri tena mkuu pamoja na mawaziri wengine. Nashangaa kwa nini wanakaa. Atakayeguswa mwingine ni spika na naibu spika, kwa sababu lazima wapigiwe kura. Wakichaguliwa tutakuwa naye, asipochaguliwa na yeye wiki ya kupimwa ni wiki hii pamoja na naibu spika. Sasa wachaguliwa wengine wameisha. Mkuu wa mkoa unakuwa na wasiwasi gani? Unless kama performance yako ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu nashangaa napata vimessage vingine, Mheshimiwa Rais, nimejitahidi katika kipindi changu. Kana kwamba kipindi chake nilimwambia kinaisha baada ya mimi kuapishwa. Nimeona hili nilizungumze kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, msiwe na wasiwasi, na inawezekana wala pasitokee mabadiliko hata moja, labda kwa mtu atakayestaafu au atakayefanya mambo ya ovyo sana. Kwa nini nibadilishe mkuu wa mkoa? Kwa nini nibadilishe mkuu wa wilaya? Kwa nini nibadilishe mkurugenzi? Kwa nini nibadilishe dasi? Serikali ni ile ile. Kama nilikuteua mwaka jana au miaka miwili mitano iliyopita, si uwezo bado ule ule na mtu ni yule yule. Kwa hiyo najua inawezekana wananisikia, wachape kazi. Wasipochapa kazi, shauri yao.